Ni ukumbi wa Ubungo Plaza mkoani Dar es Salaam. Hawa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Wanawake CHADEMA ambao wamekutana kwa ajili ya kuchagua viongozi wao kwa mujibu wa katiba ya chama chao. Shangwe na vigelegele zimeibuka katika ukumbi huu baada ya viongozi wao wa kitaifa kujumuika na wajumbe wa Baraza la Wanawake. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye ni mgombea nafasi ya uwenyekiti ndiye alitangulia kuingia katika ukumbi huu na kufuatiwa na mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe ambaye anatetea nafasi yake. Kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa Suleiman aliwakaribisha na kueleza kwa muktasari walioyafanya katika baraza hilo tangu kushika nafasi hiyo.
Tumekuwa bunifu katika kuhakikisha ujenzi wa chama unaendana na mahitaji ya jamii, na zaidi tumehamasisha wanawake wengi kujitokeza kuwania katika nafasi mbalimbali za uongozi za ndani ya chama, hata nafasi za kiserikali.
Na kisha Tundu Lissu ambaye ni mgombea nafasi ya uwenyekiti taifa alipewa nafasi ya kutoa neno kwa wajumbe hawa.
Taka uwakilishi wa wanawake uwe sawa kwa sawa, uwe bora zaidi. Lazima tupiganie nini? Reform. Lazima tupiganie reform. Sasa basi, tunahitaji viongozi wa aina gani wa kupigania reform? Nyie wanawake mnahitaji viongozi wa aina gani watakao wawezesha muwe wengi zaidi bungeni?
Msisitizo kwa wajumbe hawa ulitolewa na mwenyekiti wa taifa wa sasa Freeman Mbowe ni kuhusu umoja na mshikamano wa kundi hilo.
Majukumu yetu ya kuilea jamii kwamba katika mtaa mmoja, mtaa A una tawi la CHADEMA, wanachadema wote pale wanakuwa ni familia ya CHADEMA. Anapofariki mmoja wetu, anapofikwa na msiba mmoja wetu, anapofikwa na ugonjwa mmoja wetu, wanachadema tukaungane, tushikane mikono, tukalie naye, tukamsaidie kupika, tukaweke mahema, tukachanje kuni, ili tuhakikishe tunajenga mshikamano katika jamii.
Mgombea wa nafasi ya uwenyekiti Odero Charles Odero ambaye ameshiriki katika mkutano huo naye amepewa nafasi ya kuzungumza na wajumbe.
Tabia ambayo imeanza kujitokeza na imeanza kuota mizizi katika chama hiki kwamba kila mmoja anakimbilia kwenye media kwa ajili ya kusema hiki na kusema kile. Niseme kama mwanachama, tabia hiyo ikiendelea, tutahamasisha wanachama wachukue hatua dhidi ya chama chao.
Baraza la Wanawake CHADEMA BAWACHA linawachagua viongozi wake kila baada ya miaka 5, lakini nafasi hiyo imekuwa ikikaimiwa tangu mwaka 2020 baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo Halima Mdee na wenzake kuvuliwa uwanachama. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.